Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika sherehe ya Pentekoste. Pentekoste imetokana na maneno ya Kigiriki ambayo yanaonyesha siku 50, na ni siku 50 baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufufuka. Katika hii Pentekoste kuna jambo ambalo linalojitokeza lililoandaliwa kwa muda mrefu sana. Jambo lenyewe ni ujio wa Roho Mtakatifu. Habari za kuja kwa Roho Mtakatifu zilianza kuzungumziwa tokea katika Agano la Kale. Manabii wengi walitabiri juu ya ujio wa Roho Mtakatifu na wakawa wanasali kwamba kitafika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu yeye katika taratibu zake za kuweza kumkomboa mwanadamu atamimina Roho wake kwa kila mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Nabii Yoeli katika ile sura ya pili aya 28 hadi ya 32 alitoa utabiri huu akisema kwamba Bwana atamimina Roho yake juu ya watu wenye mwili, na watoto wote wa waume na wake baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana watapata maono. Maneno haya ambayo Nabii Yoeli anayatamka, wana wa Israeli waliyasubiri kwa hamu kubwa sana. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kukaa duniani, alivyokuwa anajiandaa kuondoka, aliwaambia wanafunzi wake, ninapaswa kuweza kuondoka na atakuja Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni msaidizi wenu. Huyo atawafundisha yote mnayopaswa kuweza kuyajua. Alipoondoka kwenda mbinguni, aliwaambia wakae Yerusalemu, wasiondoke hadi watakapoweza kuvishwa nguvu kutoka mbinguni. Walikuwa ni watii, wakakaa katika chumba cha juu. Na habari hii ya Pentekoste tunaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11, ambapo wanasema ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50, wale mitume walikuwa pamoja katika chumba cha juu. Ghafla ukaja uvumi kama upepo wa nguvu ukakijaza kile chumba ambacho walikuwa wameketi. Sasa habari hii ya uvumi na upepo kutoka mbinguni unaendana sana na habari ambayo tokea katika Agano la Kale Nabii Ezekieli alitoa utabiri katika suala zima la mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu. Katika habari hiyo tunaipata kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya ya kwanza hadi ya 14. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ezekieli atoe utabiri juu ya mifupa iliyokuwa mikavu. Na baadaye alipokuwa anatoa utabiri amesema kwamba upepo ukatoka ukaja ukashuka ukaja ukaifunika ile mifupa ambayo ilikuwa mikavu. Na ule upepo ulipofunika ile mifupa iliyokuwa mikavu, amesema kwamba Bwana akaifanya, akaweka pumzi, akawapulizia ile mifupa, na watu wote waliokuwa mifupa wakaamka, wakawa na uhai, wakaishi. Kwa hiyo habari hii ambayo Nabii Ezekiel alikuwa amezungumza inakuja kutimizwa sasa hivi katika ili Agano Jipya. Upepo kutoka mbinguni unashuka, na uliposhuka upepo wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyokuwa amewajalia kuweza kutamka. Hapa chini kuna watu ambao waliokuwepo wakashuhudia tendo hilo, ambalo walikuwa ni watu kutoka katika maeneo ya Waparti, Wamedi, watu waliokuwa wanakaa maeneo ya Mesopotamia, Wayahudi wa Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia na Misri, walisikia wale watu wakiwa wanatamka lugha zao. Walipokuwa wanatamka zile lugha zao, waliweza kupata nafasi ya kuweza kumjua Mungu ni nani. Na habari hii ya kutamka lugha tofauti tofauti baada ya Roho Mtakatifu kuja, na hawa watu wanapotamka lugha tofauti, wale watu wengine wenye zile lugha wanawasikia juu ya ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao alikuwa anataka waweze kusikia. Mwenyezi Mungu sasa anakuja kurekebisha kile ambacho alikifanya katika lile Agano la Kale kwenye kile kitabu cha Mwanzo ambacho kilikuwa kinazungumza Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 9, tabia ya mwanadamu aliyokuwa nayo baada ya kutaka kuweza kujiinua kuwa kama Mungu. Walipojenga mnara wa Babeli ufike kule mbinguni, Mwenyezi Mungu akasema nitashuka, na aliposhuka alikuja kuvuruga lugha yao. Kwa hiyo kile ambacho Mwenyezi Mungu alivuruga lugha ya wanadamu katika kitabu cha Mwanzo baada ya mnara wa Babeli, hasa Mwenyezi Mungu katika Pentekoste sasa anakuja kutengeneza ile lugha, yani wanatamka maneno na watu wale ambao wa makabila tofauti wanasikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa namna moja. Hayo yalikuwa ni maajabu sana siku ya Pentekoste. Hivyo basi katika siku ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu anashuka, watu wanatamka lugha na wanaelewana, ndipo kanisa lilipozaliwa. Kwa hiyo ni siku kubwa sana ya kusherekea kokote duniani, kwa sababu kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste. Na lilipozaliwa siku ya Pentekoste, lilizaliwa mahali gani? Lilizaliwa Yerusalemu. Walikuwepo watu gani? Siku ya Pentekoste alikuwepo Mama Bikira Maria na wale mitume. Yaani kama vile Mama Bikira Maria alivyoshuhudia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuja hapa duniani, vile vile pia alikuwepo kuweza kushuhudia kanisa lilikuwa linazaliwa. Hili kanisa lilipozaliwa ndilo ambalo limedumu hadi leo, likiendeleza ujumbe ule ule. Na ili kanisa ambalo lilikuwa limezaliwa akiwa katika hali ya umoja ndilo ambalo linalokazania umoja hadi leo hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana Roho Mtakatifu ambaye leo hii kanisa linashangilia kokote duniani atujalie hali ya umoja katika swala zima la utofauti wetu wa lugha mbalimbali ambazo tuko nazo, tuweze kuelewana. Ukiona mko sehemu katika safari ya maisha, katika tofauti zenu mnatofautiana hadi kutukanana kwa kutumia lugha, utambue huyo si Roho Mtakatifu. Ukiona kuna baadhi watu wanaoibuka wakihubiri kwa habari za kujazwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na wanahubiri utengano, utambue Roho Mtakatifu hayupo, bali ni Roho Mtakavitu. Na sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya familia kugawanyika, ndugu kugawanyika, mataifa kugawanyika. Tumwombe Roho Mtakatifu katika siku ya leo aweze kutufanya tuweze kuwa na umoja. Tuliombea kanisa ambalo limezaliwa siku ya Pentekoste liweze kudumu katika hali ya umoja na uelewano. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.